Huyu Sheikh Idi ni babu yake Sheikh wa mkoa eh?
Ndio baba yake mzazi.
Baba yake mzazi.
Ah, Sheikh Idi, yeye ni Hassan Idi.
Mzazi.
Sheikh Talha maskini rahmatullahi alayhi. Huyo hapo mwanamume lakini
Ndio Alhaji Musa Nzito.
ametiwa katika
Kundi la kutoka.
Mungu arehemu.
Naam. Hawa shekhe ni kwa mukhtasari.
Ndio, ile krimu.
Hawa ni kwa mukhtasari tu. Ndio cream, lakini si kwamba ni hawa tu walioko hapa. Ni wengi. Kwa mfano ukiangalia katika orodha hii utaona marehemu mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa Alhaji Salum Siddiq Kangete hakuandikwa hapa, ambaye ndio yule pale amezikwa miguuni mwa Sheikh Talha bin Hassan Kimaha, ambaye nafasi yake leo imekaimiwa na Sheikh Wesu Muhammad Khalfan.
Oh,
Alikuwa na nini kwa mukhtasari kwa kuzingatia tu cream. Karibu sana.
Naam, Sheikh.
Nao hai.
Salam.
Sio umeingia mpaka sasa tuje mbio.
Eh, oh,
Eh. Salama.
ah, tumeambiwa tuje kuzuru na mwaka jana tulizuru, ndio jambo lenyewe hasa,
Naam. Umejaa vizuri. Ndio.
jambo lenyewe ni kuzuru pia, alafu misomo kuntu nahaitukum an ziyarati lquburi ala fazuruha fa innaha tudhakiru lakhira. Kwa hiyo ni amri ya Mtume kuyazuru makaburi ni ibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yapo wengine wanasema hiyo mnayaabudu makaburi. Singekuwa kuyazuru makaburi kuyaabudu, Mtume asingetuambia tuje, na akatufundisha tukifika tuseme nini. Basi wanayechukia makaburi siku sio ya ndugu zake. Chuki ile wanadamu wenzako unachukia kiasi hicho kwa sababu tu umekufa.
Sheikh, mwongozo wako sasa.
Sisi furaha yetu ni kumuona shekhe amefika na hapa.
Sikasema anakuja, basi tumsubiri, tumsubiri.
Sawa anakuja.
Nimefurahika sana jana kwa juzi mwezi wa Ramadhani kwa baraza la Mtoro kwa picha, lakini leo nikuona live inshallah.
Ah,
Karibu sana.
oh, sasa piga picha nyingine bana,
Karibu sana. Karibu sana.
alafu mtengenezee zile picha hukumu.
Kabla sogea
Kumbe ulikuwa unaona kwenye
nenda kwa pale mweke mjumbe wa baraza la ulama katikati.
basi.
Kweli live live.
Huyu ni kakaangu.
Sasa Allah kanijalia kunifurahisha wewe.
Kutana, alhamdulillah, shukuru Mungu. Mungu ajalie kwa vyovyote vile, pamoja na tafsiri yetu, atukutanishe na peponi. Amali ya kwendea peponi ni amali hasa iliyokuwa nzito, lakini fadhila za Mwenyezi Mungu zipo.
Juma.
Sisi amali hatuna, lakini fadhila za Mungu, tafadhuli ya Mungu ipo. Basi sisi kwa fadhila zake Mungu tunamuomba, hatuna amali ya kujivunia.
Tunasubiri hapa Sheikh. Ndio anakaribia. Basi wanakuja. Mpe Sheikh kiti pale wakati anasubiri. Wakati anaongea na wazee.
Sasa ndio wazee tena mwenyekiti yeye anapenda akumbuke vitu yake.
Nimekumbuka kwamba amekubali fadhila leo kuja kwenye kiti.
Basi ulama kisha sema tena kisha ulama kisha sema umefikisha bwana tekeleza.
Lakini mimi leo lazima fadhila. Kwa hiyo imebidi niseme.
Yule kafatisha hadithi na wewe umefatisha hadithi. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Sasa yule kwa wewe kamuona mzee,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na wewe umemuona yule mdogo, Mwenyezi Mungu ni wa huruma,
Ndugu zangu Waislamu ambao mnafuatilia chaneli hii ya Masjid Mufti Isa kutoka hapa Ujiji Kigoma, kwenye hauli ya almarhum Sheikh Khalfan Kiumbe pamoja na almarhum Sheikh Omar Himidi Mkunda.
heshima na huruma zimekutana yake, lakini kwa kushindwa na huruma. Kwa hiyo haiwezekani hawa basi wawe na nguvu sawa na hawa. Wewe unaelewa kwamba wewe mshindi.
Hapa kama mnavyoona, tupo maeneo ya makaburi ya Kabondo.
Ya asante wewe.
Wenyeji wa mji huu wanapaita Baqia. Hapa Sheikh Hamid Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu mkuu wa Masjidi Manyema, akifuatana na mashekhe mbalimbali na wazee wa mji huu wa Ujiji, wapo eneo hili la makaburi ya Kabondo kwa ajili ya dua maalum ya kuwaombea mashekhe zetu waliozikwa hapa. Na baada ya dua hii tutaelekea pale nyumbani kwa almarhum Sheikh Khalfan Kiumbe kwa ajili ya hauli. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya mashekhe wanasubiriwa wafike hapa ili dua ianze, na baada ya dua tutaelekea nyumbani kwa almarhum Sheikh Khalfan Kiumbe kwa ajili ya dua. Hapa yupo Sheikh Hamidi Jongo, pia tunaye Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke almaarufu Hudhud, na baadhi ya mashekhe na wazee wa mji wa Ujiji ambao wamehudhuria hapa kuungana na wageni wetu kwa ajili ya dua hii maalum.
Sheikh Hassan, hivi na Mwanza hivi mvua inaonyesha vizuri.
Naam habibi. Zinaonyesha moto zinaonyesha vizuri.
Manake
Basi inshallah tuendelee kufuatilia kila kinachojiri hapa katika
pwani pale tumesali sala ya kuomba mvua, tuna yakini kwamba Mungu atupokea dua zetu.
shughuli ya hauli ya almarhum Sheikh Khalfan Kiumbe pamoja na almarhum Sheikh Himidi Mkunda,
Tuna yakini kabisa,
mashekhe ambao walifanya kazi kubwa sana katika mji wa Kigoma na nje ya Kigoma
wala tuna wasiwasi na Mungu ila mazoea ya nafsi zetu kwamba tunataka Mungu atupokea, basi lile ulilokusudia wewe, Mungu atusamehe.
kwa kutoa elimu yao, kuwafundisha vijana wengi ambao baadhi yao sasa hivi ni mashekhe wakubwa katika mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali hapa nchini,
Ndio nataka sana lile ulokusudia lifanyike. Kumbe Mungu naye ana maslahi yake.
ikiwemo Shekhe Kidume huyo katikati hapa, shekhe wa wilaya Kaliua.
Pengine mwaka huu anataka kubadilisha watu wafanye biashara ya chumvi.
Huyu ni miongoni mwa wanafunzi waliopitia hapa Ghazali.
Sasa sogeza kidogo jua wao
Alhamdulillah.
Kabisa.
Sheikh Abbas naye huyo
wainuke miaka mingi kuonyesha mvua, chumvi
Ndio.
ni katika wanafunzi wa marehemu Sheikh Khalfan Kiumbe, wengi wako hapa.
tutaipata wapi? Tuwavumilie.
Mwenyewe Sheikh Hassan Kabeke pia, na Sheikh wa Borogero huyo, naongea na Sheikh Hassan naye pia alipitia hapa na wengine wengi. Inshallah tuendelee kufuatilia kila kinachojiri hapa.
YouTube channel ya Masjid Mufti Issa Shaaban Simba Shinyanga.
Hussein, tafadhalisha na kuwa karibu.
Tupo hapa katika makaburi ya Kabondo almaarufu Baqia. Pia Sheikh Wesu Ibn Muhammad Khalfani Kiumbe ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Kigoma, lakini pia ndio mratibu mkuu wa shughuli hii ya babu yake, kaishafika hapa tayari kwa ajili ya kuongoza jambo hili. Pia miongoni mwa wageni wanaosubiriwa hapa ni Sheikh Isa Manisa, naye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na imamu mkuu wa Masjid Maamur Upanga jijini Dar es Salaam.
Kumpata katika mambo haya. Bahati nzuri simu hakupigwa. Hali yako bwana.
Naye pia anasubiriwa hapa ili kushiriki pamoja na viongozi wenzie na waumini katika dua hii hapa katika makaburi ya Kabondo hapa Ujiji
Nimekupigia sana. Hivyo basi ndio
jijini Dar es Salaam.
jambo moja tu,
Kwa hiyo hapa amewasili muda huu katika maeneo haya,
jambo moja tu halijajulikana kwamba mimi uimamu wangu wa msikiti wa Manyema umeongezeka, pia ni imamu wa msikiti wa Maamur, Masjid Maamur, pia mimi ndio imamu mkuu, na huyu bwana ni naibu wangu, naibu imamu.
Huyu anakusaidia.
Saidia.
Mwalimu Zaidi, hii picha umeipata?
ipo barabara.
Anafanya hasa, lakini sio anasaidia. Mambo yote anafanya, sio kusaidia, bali kusaidia iwe na mimi mwenyewe tunatokeza.
Sisi tunaogopa maana sio tunanyang'anya uimamu ndani ya mbele ya makaburi.
Hapana, hapana, huyu haninyang'anyi. Huyu kusema kweli anafanya haki yake hasa. Masjid Maamur umetulia kwa sababu ya utulivu wake. Watu wanaogombea msikiti ule kwa mambo mawili au matatu. La kwanza, khutba ni fupi mno, fupi ghairu mukhil, yani fupi lakini sio haribu jambo, yani malengo unayapata yote. Ndio sima yake. Pili, msikiti ule watu wanapenda kufanyia shughuli za mazishi. Hata Sheikh Talha amefanyia pale, tukamsindikiza. Haya, jambo la tatu, wale ayani al-Madina wanakutana pale sana kuliko msikiti mwingine.
Lo.
Sasa nawe mtu ukiwa unataka kukutana ayani al-Madina, basi unakimbilia pale.
Hasha jonga hapa tufanye kidogo angalau hata klasi tatu nadhani zinaweza zikatosha.
Haya, inshallah tufanye haya. Ubana naye anatabaruku na picha.
Na tukipata hata
Jamani, kama kuna mtu mwingine pia anatamani asiseme na mimi nilikuwa natamani, lakini kwa namuogopa mwenyekiti asinizuie.
Sheikh Isa, asante.
tufanye mwongozo
Haya.
Siwakae hapo hapo.
Mwongozo hapa wako. Kwa sababu wewe na Sheikh Kabeke, kwa sababu nyinyi kwanza ndio wenyeji, ndio mnaojua makaburi haya yote yamekaa, lililoelekea Qibla, lililoelekea Baitul Maqdis.
kwa kuelewesha makaburi hamwezi mkafanya takarrur mukarara tena tayari mlishafanyiwa tu.
Kutabaruku tu.
Kwanza kuna mti wako uliopanda. Sheikh Hussein anajua uko wapi?
Anaona hata mwenyewe umenipotea
Sheikh Hussein yuko wapi?
Yupo kwa ndani.
Haya, atakuelekeza baadaye.
baadaye.
Ndio kwa sababu tunakwenda hapa na pale, kuna watu wanasubiri, labda tufanye ikhlasi tatu alafu tuwasilishe.
Naam, sala ya Bwana Mtume
Na swala kwa Mtume
basi imesindikizwa na baruti yake msalaba.
Asante.
Basi inshallah. Sasa Sheikh Isa, mimi nimebahatika kupata rafiki yangu huyo hapo Mzee Juma.
Ndio.
Ikitokea kule mtu anasema ningempata mtu wa kwenda hija, ningempeleka, basi nakukabidhi mzee. Inshallah.
Kutokea watu wengine sema mimi mwenyewe siwezi kwenda, nampeleka mtu. Tokea na inshallah itatokea bila kusema, na itapitia kwako Mungu akipenda, inshallah. Isipitie kwako mimi.
Haya, jamani, Ikhlas tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Samad
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Inna Allaha wa malaikatahu
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
wa alihi
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
fanya kidogo sote.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، ونقهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Hussein ule mtu wake Jongo uko wapi? Bismillah.
Haya,
Bismillah. Ziara ya Hassan kwa
Ngoja kwanza, iko mzee. Lete. Ngoja kidogo Sheikh. Sasa Sheikh Jongo sijui kama kishaingia kwenye ile ada ya sukari ya Mtibwa na nini, tabaruk walau kidogo, japokuwa ni mawili huko, wakati mwingine gawa kwa hata hiyo sadaka kwa ajili ya marehemu wetu mpaka
Kamba hiyo kama bana. Basi tukasirika maana ni wageni na wageni kutoka taifa
Shaaban Simba. Hapa tupo maeneo ya Madrasatul Ghazali Ujiji, madrasa ambayo muasisi wake ni almarhum Sheikh Khalfani Kiumbe na mwenzake Sheikh Omar Himidi Mkunda. Ndani ya uwanja madrasa hii amezikwa almarhum Sheikh Khalfani Kiumbe na mwenzake Sheikh Himidi Omar Himidi Mkunda. Kwa hiyo mashekhe wakiongozwa na Shekhe Hamidi Jongo wanawasili hapa kwa ajili ya kufanya dua kwa almarhum Sheikh Khalfani Kiumbe na Sheikh Himidi Mkunda. Tukitoka hapa ndio tutaingia katika uwanja wa hauli nyumbani kwa almarhum Sheikh Khalfani Kiumbe, ambao ni maeneo ya jirani na hapa, si mbali na hapa. Msafara ukitoka hapa tutaelekea kwenye hauli. Hiyo nyumba ya kona hapo iposimama hiyo gari aina ya RAV4 yenye bati jekundu, hiyo ni nyumba ya almarhum Sheikh Omar Himidi Mkunda, mwenzake na Sheikh Khalfan ambao walifanya kazi kubwa kusomesha Vijana wengi hapa katika mji wa Kigoma na nje ya mji wa Kigoma na hata nchi jirani za Burundi, Kongo, Rwanda, Uganda, Kenya. Haya ndio makaburi ya mashehe zetu almarhum Sheikh Khalfan Kiumbe na almarhum Sheikh Omar Himidi Mkunda. Mashekhe wamewasili hapa wakiongozwa na Shekhe Hamidi Jongo, huyo hapo katibu wa BAKWATA mkoa, mzee Moshi Goguo mwenye kofia nyekundu, Shekhe wa wilaya Kaliua Sheikh Kidume huyo, na Shekhe wa mkoa wa Mwanza Shekhe Hassan Kabeke tayari wamewasili, na pembeni ipo mwenyeji wao Shekhe Wesu bin Muhammad Kiumbe. Huyu ni mjukuu wa almarhum Sheikh Khalfan Kiumbe ambaye ndio msimamizi mkuu wa shughuli hii, lakini pia ndiye mwalimu miongoni mwa walimu wakubwa katika madrasa hii ya Ghazali iliyoachwa na almarhum Sheikh Khalfan Kiumbe. Tayari hapa tunamsubiri Sheikh Isa Othman, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na imamu mkuu wa Masjid Maamur. Dua inaanza hapa.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم أفدنا بمحض فضلك وجودك.
آمين.
وكرمك على ما تلوناه.
آمين.
إخلاص
آمين. آمين.
صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم ليكون هداية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى أرواحهما.
آمين. آمين.
اللهم اغفر لهما وارحمهما.
آمين.
اللهم اغفر لهما وارحمهما. اللهم إنا جئناك راغبين شفعاء لهم. اللهم شفعنا فيهما. اللهم إنا جئناك راغبين شفعاء لهم. اللهم شفعنا فيهما. اللهم إنا جئناك راغبين شفعاء لهم. اللهم شفعنا فيهما. اللهم اجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. اللهم اجمعنا وإياهم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صلى الله على وعلى آله وصحبه وسلم.
سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين.
Naam, shughuli Ya dua hapa imemalizika, na sasa msafara huu unaelekea nyumbani kwa almarhum Sheikh Khalfani Kiumbe kwa ajili ya dua ya hauli. Inshallah tuendelee kufuatilia kila kinachoendelea katika dua hii ya hauli ya almarhum Sheikh Khalfani Kiumbe na almarhum Sheikh Omary Himidi Mkunda. Muda si mrefu kutoka hapa hadi nyumbani kwa almarhum Sheikh Khalfani si mbali, tutawaletea kinachoendelea hapo nyumbani, ambapo kwa muda huu ni dua sasa ya hauli na mambo mengine, ambapo kuna ratiba mbalimbali hapo, visomo na saha kutoka kwa mashekhe mbalimbali wakiongozwa na mjumbe wa BAKWATA Taifa, wa Baraza la Ulama Taifa, Sheikh Hamidi Jongo. Pia tunaye mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa Sheikh Isa Othman Isa. Kwa hiyo tutasikiliza nasaha mbalimbali, dua kutoka hapo nyumbani kwa almarhum Sheikh Khalfani Kiumbe. Msafara ndio huu unaelekea, na kama nilivyowaambia awali, nyumba hii hapa ni nyumba ya Sheikh almarhum Sheikh Omary Himidi Mkunda, miongoni mwa mashekhe waliokuwa pamoja na Sheikh Khalfani katika kazi hii ya kutoa elimu katika mji huu wa Kigoma na nje ya Kigoma. Hapa ndio nyumbani kwake almarhum Sheikh Omary Himidi Mkunda. Hapa tunaelekea nyumbani kwa almarhum Sheikh Khalfani, na huu msikiti ni Masjid Ghazali, msikiti mkongwe sana huu wa miaka mingi, msikiti wa kwanza kabisa wa Sheikh Khalfani Kiumbe.
Wanafika aidha wamefika kwa ajili ya amana yetu aidha hitma yetu.
Na hapa ndiye nyumbani kwa Sheikh Khalfani ambapo shughuli hii tunaenda kuifanya muda huu.
Ratiba yetu itakuwa ni fupi sana.
Basi tuendelee kufuatilia channel hii na tuendelee kusikiza ratiba itakayoendelea hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Hassan Kabeke yupo naye pia hapa, Sheikh mkoa wa Mwanza, yuko katika viwanja vya nyumbani hapa. Hapa CDA yuko maeneo ya nyumbani.
CDA. Naona naye katoroka kule. Ulama BAKWATA Taifa, na kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, baada ya kufutwa habari ya chaguzi za mashehe na maimamu, kuanzia shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, imamu wa msikiti hawachaguliwi, bali wanateuliwa na vyombo vya kitaalamu. Sasa chombo kinachoteua mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya kinaitwa Baraza la Ulama, ambayo mwenyekiti wake ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Na kwa mujibu wa katiba wale wanakuwa 15. Katika hao Mungu amejalia ile magnatis ya Sheikh Khalfan na Sheikh Omary imetuvutia wawili miongoni mwao. Kwa hiyo kabla ya shughuli haijaanza, tunaomba radhi sana, mmoja wao kidogo kuna dharura katika hao mashehe wawili wakubwa Baraza la Ulama, ametuomba kwa baraka apate na yeye baraka za shekhe, na Shekhe Jongo ambaye ndo mgeni rasmi aliyemwakilisha mufti hapa ameridhia, na mimi nimepewa nafasi hii kama vile tu mtoto wa nyumbani, si mwenye ratiba, kwa mimi nifanye hiyo kazi ya kuambieni ni nani ambaye anahakikisha kuwa ruhusa na shekhe mwenzie Shekhe Jongo kwamba yeye anaruhusiwa awasalimie au tumtoe, halafu fatha iendelee na dua zile ziendelee kama kawaida. Lakini kashiriki ziara kule Kabondo, kashiriki hapo kumzuru shekhe, basi kwa dharura hiyo tuwe radhi ili atusalimie, halafu tumpe ruhusa. Waislamu nasemaje? Inshallah. Kwa shekhe, kabla ya ratiba, Sheikh Uwesu ameridhia kwamba wasalimie Waislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali yoyote nitambue uwepo wa Sheikh Hamid Masudi Jongo, imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, lakini huwa anapenda na hili niseme kwamba yeye pia ndio imamu mkuu wa kule Maamur, lakini ameniweka mimi pale nisimamie. Lakini pia mjumbe wa baraza la ulama na ambaye kwenye hadhara hii anamwakilisha mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo kitaratibu zile za BAKWATA, yeye ndio kiongozi wetu hapa leo kwenye makamu ile ya mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Lakini nitambue uwepo wa shekhe wa mkoa kaka yetu Sheikh Hassan Kiburwa, kadhi wa mkoa Sheikh Idrisa tuko naye hapa. Baada ya hapo pia kuna wageni, Sheikh wa Mwanza lakini wa hapa Sheikh Hassan Kabeke, ndugu yangu Sheikh Uwesu aliyosisitiza sana kwamba nisikose kuhudhuria, pamoja na mashehe na viongozi wengine mbalimbali. Mimi si mtaalamu sana wa taratibu hizo, Sheikh Jongo anajua, lakini ridhikeni kwamba itifaki imezingatiwa. Kilichotukusanya leo na kutufanya tuwe hivi tulivyo ni kazi kubwa iliyofanywa na wale ambao tumekusanyika kuwaombea dua, na hili jambo linajenga msingi wa sisi kukaa na kutafakari kwamba na wewe Mungu amekupa umri, kama leo unaondoka, na wewe umeacha nini cha kukumbukwa katika mambo ya kheri ambayo umeaasisi, ukayastawisha, ukayaboresha ili watu waendelee kuyabeba na wakukumbuke kupitia hayo. Hilo ndiyo jambo kubwa. Lakini chochote ambacho unataka kukifanya, wazee wetu hawa wametufunza na wao wamepokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu viwili, pengine huu ndio ujumbe wangu nitakaouacha kwenu. Waingereza wana maneno mawili, moja wanaita commitment, nyingine wanaita consistency. Commitment maana yake ni kujitoa kwenye jambo, kufanya maamuzi kwamba mimi najitoa kwenye jambo hili na ukalisimamia. Consistency maana yake kudumu kwenye lile jambo. Haya mawili aliyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wazee wetu wakafanya, ndio maana leo tunawakumbuka na wataendelea kukumbukwa mpaka kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotakiwa awache kufanya kazi anayoifanya kwa Makureishi kutoa maneno mazito sana, alipoitwa na ami yake na kuambiwa kwamba wameniambia maneno hawa mazito, kisha mpaka akamwambia wala tuhamilni min al-amri ma la utiq, usinibebeshe mimi jambo ambalo sitoweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau wangeweka jua kwenye mkono wangu wa kulia, wakaweka mwezi kwenye mkono wangu wa kushoto, ala an atruka hadha al-amr, anasema ma taraktuhu hata yudhhirahu Allah au ahlika duna, siwezi kuacha mpaka Mungu ili jambo alidhihirishe au mimi niangamie, lakini kazi hii siwezi kuacha. Hiyo ndio inaitwa commitment, na aliifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anatufundisha ukisimama kweli, basi hata wale wenye wasiwasi na lile jambo lako pia watakuunga mkono. Ami yake alimkumbatia, alimwita, akamwambia, nenda nasema utakacho, mimi niko pamoja na wewe na sitokutoa kwa chochote. Kwa hiyo wazee wetu wameiga hilo, walijikomiti kwenye kazi yao kisawa sawa, lakini pia wakadumu. Ndio ile consistency ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika matendo yanayopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, adwamuha wa in qalla, Ni lile jambo linalodumishwa hata likiwa dogo kiasi gani. Waingereza wameyachukua tu maneno yetu, Sheikh wa mkoa anajua, wao wakasema without commitment you will never start. Bila kujitoa kisawa sawa kwenye jambo huwezi kuanza jambo lolote, na without consistency you will never finish. Na bila kudumu kwenye jambo huwezi kumaliza. Utakuwa kuna kitu anaita monkey mind, kama vile nyani, unadandia hapa unaacha, unadandia hapa unaacha, na kwenye hivyo huwezi kufanikiwa. Hata kwenye biashara, leo umeanza nyanya umeacha, umekuja ndimu umeacha, umekuja mitumba umeacha, umekuja vitenge umeacha, huwezi kufanikiwa. Inataka ujicommit, lakini udumu. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya, na ndivyo wazee wetu walivyofanya. Ndio maana matokeo haya. Sisi sasa kwenye chochote tunachofanya, kuanzia kwenye mambo yetu ya dini, inataka commitment, inataka consistency, tutaweza kufanikiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa hiyo huyo ndio Sheikh Isa Othman Isa. Sheikh wetu alinitaka niseme, lakini mwenyewe kishaieleza kwa kuanzia, yeye ni imamu mkuu wa msikiti wa Maamuri Upanga, Dar es Salaam. Sasa kwa kawaida na namna walivyokubaliana yeye na Sheikh Jongo, Sheikh Jongo ni imamu wa msikiti yote miwili, Manyema na Maamuri. Lakini la pili ni hiyo kwamba yeye ni mjumbe wa baraza la ulama, ila na yeye anapokuwa hapa Ujiji amekuja kutumia mizizi ya kwao, sababu huyu Mkusu Manyema, na kwao hasa ni Kasingirima kwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Huyu ni Mkusu. Tunachochelea kuleta tu ile ngoma ya Kimanyema hapa ya Kikusu, msije mkashangaa mara shehe katoka tena na bangora ameanza na yetu kucheza Kimanyema. Kwa hiyo kwa kifupi, huyo ndio Sheikh Isa Othman Isa na Sheikh Jongo ambaye ni wajumbe wa baraza la ulama, na sisi wasaidizi wenu tupo hapa. Wajumbe wa baraza la mashehe, msimameni mkono wote watatu na waoneni hapa. Hao ndio watu ambao wako chini ya Sheikh Hassan wanafanya kazi ya kumsaidia kama ambavyo nyinyi kule mnamsaidia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Asanteni sana. Niliona nilifanya hilo, lakini nikwambie Sheikh Isa, hapo ulipokaa ndipo umekaa kwenye baraka yenyewe. Ulipokaa wewe na Sheikh Jongo, na Sheikh Jongo kakaa toka jana. Hapa ndipo alipokuwa akifanyia darsa Sheikh Khalfan Kiumbe, na darsa yake nimesema jana sijapata kuiona kwa sababu watu walikuwa wanajaa kuanzia hapa mpaka mbele ya msikiti kule, na watu walikuwa wanajaa kutoka hapa mpaka nyumba ile kule unaiona mwisho kule, sio kwa tarehe 1 na 5, tarehe 1 mpaka 30. Huyo ndio Sheikh Khalfan Kiumbe ambaye tumemkusanyikia hapa, yeye na mwenzake Sheikh Omar Himidi Mkunda. Lakini la mwisho, hakuna mtu katika eneo hili la Ujiji au Kigoma atakwambia amesoma na ana ilmu, na hasa ilmu za fani hizi, kama hakunywa maziwa ya Sheikh Khalfan Kiumbe na Sheikh Omar Himidi Mkunda, atakuwa amenyonya hii maziwa la kushoto ama la kulia. Sasa inategemea kama ulinyoa la kushoto utakuwaje, na kama ulinyoa la kulia utakuwaje. Haya ndio nataka niyaseme kidogo. Kwa sasa tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, unaweza ukasimama sasa ili Sheikh Jongo abaki zile mbawa zake 600 zikunjue zote, wakisije kuona zibarabara tena. Sheikh Hamisi Mataka naye anakuja.
Naam, wakati kiongozi wetu anaondoka sasa, tunaanza utaratibu wetu kama ifuatavyo. Tunaanza na Fatha itakayoongozwa na mzee wetu Mzee Kambilo, alafu baada ya hapo tutasoma Qur'an kwa wenye majuzu, lakini pia kwa wale ambao hawajapata majuzu pia tutasoma chochote katika Qur'an. Karibu sana mzee wetu Mzee Kambilo kwa ajili ya Fatha.
يا حبيب حبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى Fatiha.
الصابرين والصابرات والصابرين والصائمين ولم
وعليها وعلى كل تحملون. الذي أرسل نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله أفلا تتقون.
فاتحة.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله يا الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله سألت لا تخبرني عن الأحباب ما فعلوا. إلا الله، إلا الله فقالت لي أقام القوم أياما فقد رحلوا. إلا الله فقلت وأين أطلبهم وأي منازل نزلوا. إلا الله فقالت في قبور فنولة والله ما عملوا. لا إله إلا الله. إلا الله فقال القلب يبكي دما وخلادا ينهبر. إلا الله، إلا الله على أمري أراه مضى وقد وافاني الأجل.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
إلا الله على موتي أراه غدا قريبا سوف نرتحل.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
إلا الله دع الحرص على الدنيا في العيش فلا تتروا.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
إلا الله ولا تجمع من المال ولا تدري لمن تجمع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
إلا الله فقيركم من حرص غني كل من يقنع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، فإن الرزق مقصوم وسوء الظن لا ينفع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. سلكت تيها بالبلوى وذقت من وسلوى.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. تيقن أنت يا ذا النور ذوقي من وسلوى.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وقوم الليل وهو ما ترى الرحمن في النجوى.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. تناله بنيانا والفردوس ما تحوى.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، ولا منا ولا سلوى، بل البلوى مع المولى.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فؤادي أنت سروري بلا مني ولا سلوى.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فإن أعطيت الدنيا وإن أعطيت الأخرى.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فلا أرضى بهذا لا رؤيا المولى.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلم. في حب سيدنا محمد نور لبدر هدى متمم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلم. قلبي يحن إلى محمد ما زاد في وجودي متيم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلم. ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول نبي
مكرم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلم. شوق المحب إلى محمد أفناه ثم
به تحيا. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
في الحشر شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم.
اللهم صل على
محمد
يا رب صل عليه
وسلم. ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد
اللهم صل على محمد
زمانا محمد مولاه سلمه وكلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلم. أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل مقدم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
الله وسلم. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي أنال
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
ما وسلم. أرجو شفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
أما وسلم من جاء ملجأنا محمد يوم الهوى به تغشى.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
أما وسلم والنور جاء به محمد والحق بين وإن تكلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
وسلم على السماء سماء محمد جبريل قال له
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
أما وسلم. والجود من غزا محمد منهم ملائكة تسوى.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
أما وسلم. ومن أوعده محمد والكفر أبطله فبدا.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
محمد وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم.
وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
محمد وسلم. صلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
سلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
بسورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر.
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا. آمين. واعف عنا
واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا مبدلا كلماته وهو السميع العليم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل جزء من القرآن جزاء.
آمين. آمين.
اللهم ارزقنا بالألف رفقة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خيرا، وبالدال دليلا، وبالتاء ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاء زكاة، وبالسين سعادة، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاء ضياء، وبالطاء ذروة، وبالطاء ظفرا، وبالعين علما، وبالخير زينة، وبالفاء فلاحا، وبالقاف كرامة، وبالدال الفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو سترا، وبالهاء هداية، وبالياء لطيفا.
آمين. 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 آمين.
اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وبالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا قراءتنا، وتجاوز عنا ما كان في تلاوة القرآن من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة أو أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على خير ما أنزلته، أو ريب أو شك أو سهو أو سوء أو تعليم عند تلاوة القرآن، أو كسر أو صوت أو زيغ اللسان، أو وقف بغير وقوف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد أو تشديد أو حمزة أو جزم أو رهاب من غير ما خطر أو قلة رهبة وقرأت إلا آيات وآيات العذاب.
آمين. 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 آمين.
فاغفر لنا ربنا واكتبنا
الشاهدين.
اللهم نور قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وادخلنا في الجنة بالقرآن.
آمين. آمين. آمين.
اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى صراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، ومن الخيرات كلها دليلا، واكتبنا التمام وارزقنا آداء بالقلب واللسان وحب الخير وسعادة الشهوة والإيمان.
آمين. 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 وفي آمين. آمين.
صلى الله تعالى على خير خلقه محمد مبعث ونور عرش سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
صلى الله عليه صلى الله عليه
Majina.
Maksudi Bwabo Kiumbe Maksudi, Omar Bakari, Hussein Bakari, Abadi Bakari, Almarhum Sheikh Khalfan Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Ibrahim Kabeke, Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Hassan Kitumba, Sheikh Idi Hassan Kiburwa, Sheikh Ramia, Sheikh Kibaraka, Sheikh Hussein Alhaji Idi Simba, Mahmud Kiumbe, Hamadi Kiumbe, Ausa Khalfan, Mahmud Khalfan, Lai Khalfan, Abad Khalfan, Fadil Juma, Khalfan Abdullah, Fadil Umar Mkunda, Abdurrahman Sabur, Sabur Abdurrahman, Ali Hussein, Hussein Uthman, Habib Uthman, Hassan Juma Karanda, Hussein Juma Karanda, Sheikh Yahya Hussein, Juma Hussein Karanda, Said Baraka, Zaid Baraka, Kasim Zaid, Juma Ramadhan Malilo, Isa Ramadhan Malilo, Shaban Ramadhan Malilo, Taha Ramadhan Malilo, Sheikh Tawfik Ibrahim Malilo, Sheikh Yusuf Kabombo, Mwenye Juma Mwenye Mvua, Musa Mwenye Mvua, Salum Mwinyi Mwenye Mvua, Ahmadi Mwenye Mvua, Suleimani Mwinyi Mwenye Mvua, Salum Abdallah, Msigwa Abdallah, Kibuza Abdallah, Athmani Msigwa, Muhammad Firuz, Zuberi Mzee, Katunda Abei, Seif Abei, Bakari Abei, Madu Abei, Suleiman Hemid, Hassan Mzee, Haruna Mzee, Haruna Ismail, Habibu Hassan, Rajab Hussein, Uthman Hussein, Musa Maftah Yenga, Yahya Sinongo, Sheikh Thabit Sibumwe, Sheikh Hamis Kauke, Mzee Chenga, Sheikh Omar Kakorwa, Juma Mtale, Sheikh Muhammad Naso, Muhammad Sadallah, Musa Lehani, Musa Baruku, Muhammad Ismail Baile, Hussein Tawfik, Sheikh Muhammad Hussein Tawfiki, Sheikh Hussein Tawfik, Sheikh Sunguru Hassan Tawfik, Hussein Jabu, Haruna Jabu, Hassan Jabu, Jabu Hussein, Shaban Karuki, Ramadhani Mragi, Masud Ramadhani Mragi, Musa Baruku, Shumali Kapama, Ismail Kapama, Adam Salum, Abdallah Salum, Suleiman Hamid, Rashid Hamis, Sheikh Musa Kabeke, Sheikh Ibrahim Kabeke, Sheikh Barwani Kabeke, Isa Barwani, Hussein Ibrahim Kabeke, Rashid Leji, Maulid Karenga, Sheikh Ilyas Abwera, Rashid Mlembo, Ashara, Said Albati, Nuku Ali, Ali Nukwa, Masud Mambo, Ramadhan Ali, Haruna Mashaka, Sheikh Saleh Ndauga, Sheikh Ramadhan Saleh Ndauga, Mzee Ali 12, Hussein Shaban, Umar Shaban, Mwamba Hussein Shaban, Idi Hussein Shaban, Shaban Hussein Shaban, Mzee Maundo, Ramadhan Masudi, Khalfan Ramadhan Masudi, Hussein Kaendele, Yahya Ismail Kalolo, Hamis Ismail Kalolo, Jafar Mwilima, Omar Mwilima, Bakar Mwilima, Abdallah Mgambo, Mzee Mgambo, Mgambo Abdallah, Fasi Suleiman, Saidi Bonda, Raja Bonda, Ali Bonda, Isa Sabuni, Mikidadi Sabuni, Ali Juma Hei, Ali Juma, Maulid Akilimali, Suleiman Akilimali, Akimali Maulid, Mzee Ibrahim Madevu, Sadi Mzee, Ahmad Mzee, Kitoto Mzee, Masud Juma Mwandeshi, Mwandeshi Juma, Ahmad Mtiakama, Hamisi Rajab, Omari Mtindi, Hilali Said, Mansuri Salo, Ibrahim Mahbub, Abdallah Mahbub, Haji Hamis, Kaungu Majaliwa, Yusuf Tasiri, Hamisi Udongo, Hamisi Juma Mtarikwa, Hilali Samizi, Saidi Samizi, Musa Hilali Samizi, Isa Makalambile, Mzee Mzungu wa Chini, Hamis Kirecha, Muhammad Firuz, Hamis Adam, Ibrahim Suleiman, Yahya Ismaili, Shaban Baila, Rajab Sangoro, Hamis Athman, Yeda Athman, Hussein Msabah, Athmani Msabah, Mikidadi Abbas, Bishop Mikidadi Abbas, Abdallah Said, Said Hussein, Baba Abi, Mzee Mnorwa, Mzee Ali Peto, Ahmad Himidi Mkunda, Mzee Masudi Chande, Mzee Masudi Chande, Abel Said, Hussein Juma Rambo, Rajab Kara, Rajab Msayab, Said Rajab Msayab, Sabah Mcheno, Abdallah Msabah Mcheno, Musa Ali, Ali Musa, Thabit Rajab, Makuka Ramadhani, Bakari Hussein, Hassan Bakari, Hussein Bakari, Rashid Simba, Hassan Mabira, Ahmad Mabira, Heda Athman, Abbas Msafiri, Juma Kabonde, Musa Mashuri, Hamis Jabu, Hassan Jabu, Ramadhan Jabu, Ukasha Ibrahim Kizuba, Hussein Ibrahim Kizuba, Ibrahim Hussein Kizuba, Said Hamis Bioko, Kasim Udi Muoza, Udi Kasim Muoza, Zedi Kasim Muoza, Salim Kasim Muoza, Kamus Kasim Muoza, Anwar Kasim Muoza, Albert Said Albati, Kumishi Said Albati, Kamus Said Albati, Ramadhan Albati, Yasina Yabulula, Ali Juma Mkunda, Ali Ismail, Kondo Said Isomile, Alhaji Madaraka Kilangi, Said Isomile, Idi Mpili, Idi Isomile, Hamsi wa Shidimrei, Juma Shidimrei, Said Omar Rashid, Said Kumar, Juma Ali, Muhammad Kawemba, Juma Mbaya, Rajab Sangoro, Abed Feruz, Omar Mashaka, Khalid Mashaka, Salum Mashaka, Hamis Mashaka, Shabi Mashaka, Mashaka Shaban, Bakar Hussein, Hussein Bakari, Hassan Bakar, Sefadhi Mzee Fadhil Chakutema, Khalid Mashaka, Ibrahim Kizuba, Yusuf Jadalaka, Yusuf Jwadaka, Ishaka Jwadaka, Arif Aziz, Ramzan Jwadaka, Mzee Jwadaka, Aziz Kashmir, Wajab Kala, Saidi Kala, Hir Athman, Mkamba Ponda, Shamim Adam, Adif Ahmad, Ulimwengu Ahmad, Almas Ahmad, Arubu Mlisho, Khalfani Mlisho, Kitwana Sudi, Saidi Mlisho, Yusuf Ali Fundi, Ibrahim Ilyasa, Khalfan Sud, Ahmad Sud, Saif Khalfan, Sudi Khalfan. Wanawake. Almarhumati Hafsa binti Mzee, Zubaida binti Masud, Mariam Kabogo, Mwanauka Kilemo, Asha Bakari, Fatma Bakari, Madina Kiumbe, Hindu Kiumbe, Zainab Kiumbe, Hawa Kiumbe, Rukaya Kiumbe, Kulthum Hussein, Zaka Hussein, Sheila Kandege, Hafsa Mzee, Mariam Almas, Asha Ibrahim Kabeke, Fatma Ibrahim Kabeke, Hadija Salisali, Bumbe Hassan, Asha Hussein, Zuena Ulimwengu, Zuena Haruna, Mgeni Bilali, Salma Momadi, Johada, Amina Mwenyemvua, Habiba Mwenyemvua, Hadija Ramadhan, Ashura Ramadhan, Hafsa Usi, Mariam Usi, Usi, Bali Husi Kitunga, Asha Abdurrahman, Bishekhati Aida Medi Kiumbe, Zuhra Hajab, Bishekhati Shuka Hamis, Yo Adam, Bebe Adam, Tosha Ida Hassan Kibura, Sharif Adam, Bidi Musa, Shamsa Katuna, Amina Karuki, Johari Karuki, Tausi Karuki, Hawa Fadhil, Hafsa Hussein Karanda, Salama Hussein Karanda, Zawadi Hussein Karanda, Mada Hussein Karanda, Abida Khalfan Kiumbe, Hafsa Usi, Mariam Usi, Mariam Sansali, Hawa Sansali, Sansali, Sakina Sansali, Pili Sansali, Tatu Muhammad, Tatu Mzee, Atika Mzee, Safia Mzee, Hadija Mzee, Mariamu Mzee, Husna Mzee, Zubeida Aizuru, Asia Mfaume, Sadia Isa Ramadhan, Fida Isa Ramadhan, Fatuma Uledi, Kabu Saidi Baraka, Mwasiki Baraka, Duru Saidi Baraka, Asha Ali, Lau Rajab, Ali Athman, Tatu Suleiman wa Juma, Mbano, Tausifuni Zaina Umar Uthman, Hadija Fadhil, Harun Taki, Tela Taki, Rakis Taki, Bahati Suleiman, Zaina Umar Uthman, Asha Kahenge, Zubeida Maronda, Zubeida Ntaondi, Nyamizi Ngomesha, Salama Ngomesha, Kashindi Ngomesha, Tibia Mwenyemvua, Mwamvua Mwenye Mvua, Fatuma Nyambambo, Bisibo Fanjala, Moyoni Juma, Bisibo Mikidadi, Hajar Mikidadi, Zena Musa Katikiro, Sifa Musa Katikiro, Habiba Barwani, Amina Kabeke, Zainab Kabeke, Zubeida Barwani, Mwajuma Ibrahim Kizuba, Ukio Ibrahim Kizuba, Rehema Mzee, Mama Harubu, Tausi Beri, Tausi Zumile, Rehema Ismail, Hawa Ramadhan, Wanne Isa, Salma Rashid, Zena Rashid, Sifa Rashid, Sija Rashid, Badiria Uthman, Juha Musa, Khadija Rashid, Sakina Juma, Zainab Rajab, Maua Rajab, Hamis, Sada binti Mfaume, Safi binti Mwamba, Rukia Ali Ponda, Hindo Ali Ponda, Mtumwa Adam, Kareko Ali, Lila Ahmad, Kashindi Musayab, Kashindi Musayab, Zabi Musayab, Asina Musayab, Sauda Musayab, Mama Hassan Sopa, Pili Kaomo, Fatuma Ule, Suleiman, Safi Mlage, Zaidati Idi, Eshi Muhammad, Ramadan, Kulthum Rajab, Hashwa Rajab, Shekhat Hawa Fadhi, Aisha Athmani Msabah, Shekhat Tatu Zaid, Moza Wasaka, Nabii Moza Mitamar wa jamii mu'mina wal mu'mina wal muslimin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وخصوصا ما اجتمع هنا بسببهم تلونا القرآن العظيم والتسويق القدرية لأجلهم. الأموات خصوصا من ذكر أسماءهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة، وإن كانوا محسنين فزد بإحسانهم، وإن كانوا سيئين فتجاوز عنهم ولقهم برحمتك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا ومعلمنا ولمن علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدار وعذاب القبر وعذاب الفقر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Tunamshukuru Allah mwingi wa rehema ambaye ametujalia kumaliza kisomo chetu, lakini pia tunamwomba thawabu zote awapelekee hawa tuliokusudia. Tusemeni amin. Taarifa ni kwamba tu leo kuna shughuli mbalimbali za kidini ikiwemo shughuli ya kiongozi wetu wa serikali, katibu mkuu kiongozi ana jambo la kidini na waumini wamegawana ili sehemu zote hizi ziweze kufanikiwa. Ndio maana hata shekhe wetu kiongozi wetu wa kwanza alianza kuongea kidogo ili naye awahi huko pia katika majukumu hayo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu Waislamu, kutokana na muda, niseme tu kwamba tunatambua uwepo wa viongozi wote kutoka taasisi zote za kidini, ikiwemo taasisi mama ambayo ni baraza letu kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na Sina mengi isipokuwa ningeomba kumkaribisha shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma Al-Mukhtaram Shekhe Hassan Idi Kibura. Yeye atamkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ni Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, aongee na Waislamu, alafu kisha kesho itakuwa ni shukrani ambayo italetwa kwetu na shekhe wetu Muhammad Khalfani Kiumbe. Karibu sana Sheikh Hassan, shekhe wetu wa mkoa, mkaribishe mgeni rasmi inshallah. Karibu.
Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Mheshimiwa Sheikh Hamid Khatib Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, kadhi wetu wa mkoa, viongozi wote hapa wa dini mliopo katika mahafali haya, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha na kutujalia kuwepo katika mahafali haya ya dua ya kumwombea rehma Sheikh wetu na mzee wetu Sheikh Kiumbe na Sheikh Khalfani na wengine. Mwenyezi Mungu awarehemu katika maisha yao ya barzakhi. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa ilhamu ya kukumbuka wema waliotangulia na kuwafanyia dua. Tunashukuru sana wote waliofanya maandalizi ya shughuli hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Rehma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali zake, sahaba zake na watu wote wema. Kufanya dua kwa watu waliokufa ni ibada nzuri, na dua za aina hii zinawafikia wanaolengwa. Qiraatul Quran lil amwatu jaiz, kusoma Qurani kwa wafu ni jambo linalofaa. Waqad ajma alulama ala usuli thawabi, wamekubaliana wanazuoni je kwamba thawabu za kusoma Qurani zinafika. Wayantafiu lmayiti biqiraatihi, maiti ananufaika vile vile ikiwa watu watamsomea qiraa kiende kwake. Kwa hiyo haya ni mambo tunayafanya, si mambo ya kihuni au ni mambo ya kubahatisha, ni mambo ya kweli na ni mambo ambayo yanafaa. Basi tunawashukuru sana wote waliofanya mambo haya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mheshimiwa Sheikh Hamid Jongo, hadhara hii ya kwako, mimi naingilia tu kukukaribisha, na wewe uliniambia sema maneno hata mawili, tukabishana kidogo, ukasema sema hata maneno mawili. Maneno yangu mawili tu hayo. Karibu katika hadhara hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa viongozi, kuanzia ngazi ya juu mpaka ya mwisho, itifaki imezingatiwa, lakini nampa pole sana Sheikh Uwesu, inaonyesha kishaanza kuchoka kabla ya mia, kwa sababu ya kuhangaika kutupokea, kutuweka huku, kutuweka huku, halafu pia akili. Unajua kazi ambayo unaifanya unatumia mishipa ya kawaida, halafu na akili inachosha sana. Pole sana, lakini Mungu atakulipa thawabu nyingi sana. Jamani, hadhara hii kuna mambo tumeyafanya, kubwa lao kwenda kuzuru. Tumekwenda kuzuru, kule kuzuru asili yake amekuweka Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, kafanya kwa vitendo na kasema kwa maneno yake. Maneno kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha Fa innaha tudhakiru al-akhirah, nilikuwa nimekukatazeni msiyatembelee makabri, lakini sasa yatembeleeni kwa sababu yanakumbusha akhera. Kwa hiyo Mtume amesema hilo limethibiti, lakini yeye mwenyewe kafanya sana, na kubwa lao siku alivyomzika marehemu wa kwanza kuzikwa katika makabri ya Bakia, naye ni Sayyidina Uthman ibn Maz'un, ndugu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamzika mwenyewe na akasema hivi, hebu leteni jiwe kubwa niweke iwe alama, nikija kumtembelea nijue kabri ya ndugu yangu iko wapi. Manake watajazana watu hapa, nitachanganyikiwa, nitakuwa sijui kabri ya ndugu yangu iko wapi. Na ndio maana sisi tumeliendeleza hilo, tumekwenda mbele zaidi kwa baraka ya Mtume, tunaandika majina na upate kujua kabri ya ndugu yako. Yeye aliweka jiwe kwa wakati ule, maana nyenzo za mwanzo mwanzo, ili apate kujua kabri yake. Alafu akasema na pia tuje kuwazika ndugu zetu wa karibu hapa, yani ukoo wake uko eneo lile. Kwa hiyo haya yanayotokea pale tulipokuzika pale, kila majina ima Kiumbe, ima Kabeke, ima ili ya ukoo mmoja, ndio inavyotakiwa. Ndio sasa mtachanganya changanya na watu wengine, wengine wakorofi wametoka huko, watu kuna makaburi ya kweli, inakuwa atawafanyia ukorofi wale pale ziwe chini Watanzania, kwa sababu anaunguza moto, alafu wengine wanapata adha. Mtu pia ukitazama unapozikwa,
Sallu ala nabi.
zikwa katika makaburi ya ndugu zako, adha yao adha yako, lakini ya mtu mwingine kwenda kuhusu nini? Kwa hiyo Bwana Mtume alifanya hivyo, na alikuwa akitembelea makabri ya Baqii kila usiku kama anavyosema Bibi Aisha. Na Bibi Aisha naye akamuuliza Bwana Mtume, nikiyatembelea makaburi niseme nini? Akamfundisha la kusema, quli assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Mafundisho kayatoa Mtume kumfundisha nani? Bibi Aisha. Kwa hiyo na kina mama nao inajuzu kwenda, ndio tunavyostabiti, kina mama nao inajuzu kwenda kuyazuru makaburi ya ndugu zao, wazee wao, kaka zao, ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo hili tulilofanya ni jaiz na ni jambo la sunna la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumesoma Qur'ani. Hii Qur'ani kuisoma pia wala haina wasiwasi kutoka wakati huo mpaka leo, yani kutoka wakati wa Bwana Mtume, masahaba wameruhusia mwanawe, bwana, mimi nikifa, Amr bin As, Uthman bin As, nikifa faalhidni fi qabri, nikifa niwe katika lahdi na kama nani wangu, Ikisha ukisha kunifukia, thumma shunna alayya aturaba shanna, ikisha nimwagie mchanga, nimiminie mchanga vizuri. Ukisha simama kitani kwangu nisomee mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wa surati al-Baqara. Kwa hiyo huyu sahaba anapomuhusia mwanawe, huyu sahaba kalipata wapi? Kalipata kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu masahaba ni waadilifu, kulluhum udul, hawafanyi jambo kwa uzushi uzushi. Na huo uzushi kama umeona wao wamezua jambo, hawalizui hivi ila kwa istinbat. Kwa sababu masahaba ni wasahaba, ni watu maalum wale, hawawezi kuharibu, hakukusudia kuharibu katika dini. Ni watu maalum amewateua Mungu kuwa ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan sisi tumefanya tunayoyafanya ndio ndivyo, lakini pia binadamu, haiwezekani mwanadamu kifo chake iwe sawa sana ufaji wa mbuzi, kondoo, ng'ombe huko nani. Hapana, mwanadamu, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum. Ndio maana vile mwanadamu akifa watu wapeane taarifa ili wajumuike kwenda kumzika na wamsalie, yani wamuoshe, wamtie kwenye sanda, wamsalie, alafu wakamzike. Shimo lake linaitwa kabri, lakini sio shimo la mbuzi aliyekufa linaitwa nayo kabri, linaitwa shimo, lakini shimo la mwanadamu linaitwa Alqabr. Alafu alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufrati nirani, shimo la mbuzi halina mgawanyiko huo. Kwa hiyo tuelewe kwamba mwanadamu azikwe kibinadamu kwa heshima ya ubinadamu. Heshima zote za binadamu alizozipanga Mungu na Mtume zifanyike, isije ikawa ovyo ovyo. Kwa sababu ya nini? Mwanadamu ana heshima maalum, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipopata taarifa Saad ibn Muadh amefariki, yuko nyumbani kwake, lakini baada ya muda akapata taarifa kuna malaika 70,000 wamekuja kuja kushiriki maziko hayo. Mwanadamu huyo, sio mtume, mwanadamu sahabi, ngazi yake kubwa kidogo sahabi, lakini wameshuka malaika 70,000. Lakini pia sio hivyo tu, siku hiyo aliyokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika. Arshi ya Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao wanasema Mungu amekaa juu ya arshi, sasa hivi kutikisika, sijui na Mungu alitikisika. Maana vitu vingine jamani, na kuna wengine wanasema Mungu amekaa juu ya arshi, Arrahmanu ala al-arshi. Kwa hiyo ilipotikisika na Mungu kakaa, wanasema kakaa kwa dhati yake. Kwa hiyo ilipotikisika na Mungu naye lengo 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 lengo. Ah, jamani, dini hii inachukuliwa hivi jamani. Tusiwaachie watu wa kawaida wakazungumza mambo ya watu. Mtume amekataza. Imetikisika arshi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kifo cha nani? Cha Saad ibn Muadh. Mtume alipopata taarifa kwamba malaika wameshuka kuja kushayii jeneza la Saad ibn Muadh, akakimbia anaburuza nguo kuja kushiriki bwana Mtume. Haiwezekani malaika wameshuka yeye achelewe chelewe. Kaja kuja akashiriki mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufikia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna lilqabri la dhamma, kabri lina kibano. Inna lilqabri la dhamma, hakika ya kabri ina kibano, kile kibano ambacho kinakusababishia mbavu za huku na huku zinapishana. Kibano hicho, kabri itatubana na imewabana na hakuna aliyenusurika, kila mmoja amebana. Inna lilqabri la dhamma law naja minhu ahadun lanaja hadha alabd as-salih, lau kama angalikuwa inawezekana akanusurika na kibano hicho yoyote, engenusurika mja huyu mtukufu aliyekuja kuzikwa na malaika 70,000, 70,000. Maanake hata masahaba hakufika wakati ule 70,000, lakini watu wamekuja kutoka mbinguni 70,000 kuja kumzika mtume. Nini? Kwa sababu ya sharafu ya mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam. Sasa ikiwa sisi mmoja wetu ameondoka, lazima tumpe heshima zake wakati wa kumzika zinazoendana na ubinadamu wake, wala sio hivi ambavyo tunavyotangaziwa kaburi kaburi tu na ni tufukie fukie tu na ni hakuna hata alama ya kujulikana kwamba hii ni kabri. Haya ni mapya hayo, hayakuwepo kwa mwenyewe Bwana Mtume wala kwa masahaba zake ridwanullahi taala. Tumefanya hauli hii, ndio hauli tunaifanya. Hauli ni kitu kina asli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila pinduko za mwaka alikuwa anakwenda kutembelea makabri ya shuhada Uhud, na anasema pale, akifika anasema anaisoma aya kabisa, hii aya iko katika nani hii, alimradi itakuja tu. Anaisoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuonesha kwamba wale watu ni muhimu na kila mwaka wakumbukwe, naye alikuwa anawakumbuka, anakwenda kuwatembelea pale, kwa sababu wale ni watu watukufu.
Wana utukufu wao umuman na wana utukufu wao hasa, kwa sababu ni mashuhada, mashahidi wamekufa katika vita ya takatifu liilai kalimatillah litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatembelea kila mwisho wa mwaka. Sasa na sisi tusione kwamba hapa umeanzisha hii, sio tumeanzisha, tunaendeleza. Hii sio tumeanzisha, tunaendeleza. Ni wajibu wetu, watu wetu muhimu kama hawa kina Sheikh Khalfan Kiumbe zake kwa kazi aliyofanya, lazima iwe kila mwaka tunawakumbuka na kuwafanyia haya tuliyowafanyia ya kuwatembelea, kadhalika kuwaombea dua na kuombea na dua sisi wenyewe tulio hai na waliotangulia, tuombeane dua. Ndio maana pale tumeambiwa kwamba Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat, walio hai na wanakufa. Kwa hiyo hii rehma usije ukaiona uchuro mtu akikwambia Mungu akurehemu ukadhania anakusukumia kusiko. Hapana, wewe uko hai unataka rehema ya Mungu, ukifa unataka rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili jambo lilofanyika ni jambo muhimu, na kwa wale ambao wanaona hivi sivyo sivyo, watuachie tu sisi tuendelee, halafu chekecheke analo Mungu atatuambia kwamba kwa mtindo wenu huu wa kuwakumbuka wazee wenu na kuwaambia kwamba rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, na kuingizeni motoni. Basi hiyo si milki ya Mungu, akiamua kutuingia motoni si viumbe wake mwenyewe, kwani viumbe wenyewe. Lakini sisi tunaamini kwamba Mungu amehimiza ndani ya Qur'ani tuombeane dua, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla. Tena Mungu katoa ruhusa sisi ovyo ovyo tuwaombee dua watu wazuri, sisi ovyo ovyo maanake hao ikhwanu alladhina sabaquna bil iman, maanake tunapowaombea dua hivyo hivyo wao sisi ndio kuwaombea dua wao au wao watuombee dua sisi, maana sisi ndio taabani maana sisi kuwaombea mitume ndio sabakuna bil iman, masahaba ndio sabakuna bil iman, tabiina, maauliya wakubwa wakubwa ndio alladhina sabakuna bil iman. Ilibidi wao kwa sharafu yao na utukufu wao mbele ya Mwenyezi Mungu watuombee dua sisi kwamba watakaokuja baada sisi Mungu ighfir lahum. Lakini tumeambiwa sisi huku ambao hai taabani taabani si taabani si mme kama si nyinyi wote, mimi na Sheikh Hassan taabani, watu wawili tunabeba sisi utaabani, unaona. Lakini sisi ndio wa kusema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Mtume naye anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Waladin salihin yad'u lahu. Ikiwa waladin salih baba alikuwa aslah, ikiwa waladin salih, kwa hiyo baba alikuwa aslah zaidi, lakini huyu salihi anamwombea aslah na Mungu kayakubali kwa sababu kayapanga mwenyewe. Kwa hiyo jambo Mungu akishalipanga mwenyewe, wewe tena usianze kutia mkono huko ndani, yeye imekuwaje imekuwaje? Hapana, idhani Mungu kaamua, kafanya, kafanya. Mungu alivyoamua mchakato wa viatu vya Bilali uanze kusikika kabla mchakato wa Mtume, wala hakuna wa kumuuliza Mungu umefanyaje. Sasa imekuwaje ya Bilali kuliko huyu mwalimu mwenyewe? Usimuulize hivyo Mungu, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Kwa hiyo sisi tukubaliane na kila ambalo limethibiti Mungu kaliamua, tukubaliane na kila lile ambalo imethibiti kwa Mungu ameliamua, limekuja kwenye Qur'ani, limekuja katika hadithi za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadithi sahiha. Basi hilo tunakubaliana nalo, wala hakuna mjadala nalo, na tulifanyie kazi. Kwanza kutia akili zetu. Akili zetu si hoja mbele ya maneno ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ingalikuwa akili hoja, muniwe radhi, ukijamba sasa hivi unaudhu alafu umejamba, ilibidi kama kwa kutumia akili tu inabidi maji utie wapi kwanza? Si utie kule kulikotokea ushuzi. Tunafanyaga hivyo eh? Vitu vimetoka huko, lakini wewe una usoni, au sio? Kama ingekuwa ilibidi tutumie akili, ilibidi kule kulikotokea upepo ndio kutiwe maji kule. Lakini akili ni nakhla. Nakhla inakwambia wala huna masharti kwa kutoka upepo tu, wala huna sharti ya kwamba wewe ukatie maji kule. Tia maji huku usoni. Unaona, ukitia usoni huku, ukitia usoni huku, tia ushopata tena huko wako, unakwenda kukutana na Mungu. Si umeelewa eh? Sasa sio kila kitu kwa akili zetu. Akili zetu si hoja. Hoja ni Mungu ameamrisha, Mungu amepanga. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu anasema lau kana dinu birra'i, ingelikuwa dini kwa akili ya mtu ilikuwa basi kupaka chini ya hofu ni bora kuliko juu ya hofu. Lakini dini si ya rai, dini ni kunukuu vile Mungu alivyoelekeza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Kusema kweli, inabidi tufanye ikhtisari, watu wamechoka, lakini naona niyaseme haya machache ili kwanza tuimarishane imani, lakini tujue wenzetu wanakosea kwa sababu wao wanataka hivyo wanavyotaka, na mwanadamu tumzike kwa kumdharau, alafu hana kumbukumbu yoyote, alafu wao wanajitosha na matendo yao. Mtu unajitosha na matendo yao. Ingalikuwa mtu wa kujitosha na matendo yake na utukufu wake, angejitosha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mungu ametufundisha hamfanyi lolote likawa hapo mpaka mumfanye Mtume, yani kumwombea dua nani? Mtume. Kwa uhakika tutizame, tuitie katika akili, dua yangu mimi na nyie kweli ya Mtume inamsaidia kitu pale? Yani ina maana hivi tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yani Mungu ni sherehe marehemu akishapewa tayari, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Yeye ndio aliambiwa kwamba bana wewe wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na mwenyewe akasema sitoridhia ikiwa mmoja katika umati wangu yuko motoni. Mungu akamwambia basi haya, basi haya, wote hao umati wako, hao umati wako ambao waliokubali angalau kidogo, wote wataingia peponi.
Takbir.
Kamkubalia,
Naam.
kamkubalia. Aliposema sitokubali. Sasa mimi na wewe unaweza kusema na Mungu, na Mungu na wewe afubishane na Mungu na wewe sitokubali. Haiwezekani. Sasa huyo alafu huyo ndio wa kumwombea sisi au yeye wa kutuombea sisi? Kama akili tu yeye ndio wa kutuombea sisi, lakini huyo huyo tumeambiwa sisi naye tumuombee dua kwa Mtume sallallahu alaihi kila wakati tuseme, na mwenyewe anasema jamani, idha mtakapotajwa lazima nyinyi mfanye swala, mfanye dua. Kwa hiyo na wazee wetu nao tuwaombee sana dua, wametangulia kwa walioyafanya makubwa, na Mungu atujalie tupate watoto wanaoweza kuja kutuombea dua, sio kuja kutufukia tu. Watoto wetu waje kusema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, sio kama walivyonizaa kuzaa, unaweza kuzaa tu ovyo ovyo, lakini kulea kazi. Wanaoshindwa kulea wengine wanabebenda, wafanyaje fanyaje, si ndio? Kwa hiyo masala ni kulea. Sasa kakulea mpaka umekuwa na akili yako na hivi na hivi na hivi, sasa hivi umeshaenda wilaya, umeshaenda wakata, alafu unasahau sasa. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ndio kufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi niishie hapa na niseme kwamba hili linaloendelea hapa liendelee, na sisi sote wahusika wa hapa tuimarike kwa kujihusisha zaidi hapa. Mfano wa Sheikh Kabeke ameacha arshi yake Mwanza toka jana, tunagarauka naye hapa, usikia maana angefika katika hoteli akalala akashinda, akawa anatupigia simu hapa, jamani, hamjambo hapo, mmeshinda sana, mshakula bado? Lakini hapana, yuko hapa mwenyewe toka asubuhi. Sasa hivi nataka kutugawia juisi hapo baada ya kumaliza kusoma dua makaburini hapo.
anatuhudumia. Sasa haya ndio yanavyotakiwa intimaa, kama nilivyosema jana, tujihusishe, tuwe na commitment ya mahala petu na kuenzi jambo letu. Watu wengine wanaenzi mambo yao hata ya batili, wanaenzi mambo yao hata ya batili. Wewe utakuta ile wakati wa mpira lazima mmoja wao kafa, wanasimama dakika moja daira pale. Kwa nini wanafanya lile? Lakini hili jambo halikosekani, lazima wenyewe. Kwani wale wanapata thawabu pale na kunyamaza kimya? Ibada ile nayo ipo hivi, ibada tusamti ipo hivi, lakini wenyewe wana commitment nayo, ndio imenani. Basi utakuta wenyewe uwanja mzima mmenyamaza, wasubiri wao aliendi lile jambo, aliendi kama kabla hawajaanza. Kwa hiyo wanafuata nidhamu yao na kitu chao katika batili yao. Sasa sisi katika haki zetu, kwa nini tuwe na haya? Kwa nini tuwe na nani? Hapana, hii ni haki, iende hivyo hivyo, wala nani. Hata ukiona mtu anaibughudhi bughudhi, kwa sababu lazima kitu kisichobughudhiwa hiyo hakipo duniani. Kabughudhiwa Mungu, bughudhiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu mwingine anaweza kaibughudhi embe, kumbe yeye mwenyewe anauma embe, naye ndio tatizo. Kumbe yeye ana homa homa siku hizi, embe haoni tete za embe gani hizi? Embe gani vipi wewe, ulimi gani huo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiongozi wetu, shekhe wetu huyo Sheikh Hamid Masud Jongo, mjumbe Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Inshallah, baada ya mawaidha mazuri kabisa matamu yenye maana, sasa hivi tunamaliza kwa shukrani ambazo zitaletwa na Sheikh Muhammad Khalfani wa Kiumbe. Karibu kwa ajili ya shukrani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Mustafa Sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mliofika wote, hasa kwa viongozi wote waliofika, tunatoa shukurani kubwa mno. Na bahati nzuri mgeni wetu ni ana heshima kubwa katika nyumba hii, ni shemeji yetu Sheikh Jongo. Sheikh Jongo, tunashukuru sana kwa kutupenda, na shukurani hizi una bahati nazo kwa kupendwa na Mufti. Kama ulivyotupenda na ndivyo na Mufti afanya nini, amekupenda kuja katika mji huu mkongwe wa Ujiji. Mji huu kihistory, Nairobi haiwezi kufikia Ujiji wala Dar es Salaam. Sensa ya kwanza ya Mjerumani idadi kubwa ilikuwa ni Bagamoyo, inakuja Tabora, inakuja Ujiji. Wakati huo Dar es Salaam ilikuwa watu 2000 tu. 1600 Said yule nani Moman akiwa mfanya biashara mkubwa, 1600. Huu mji bado ulikuwa na muda mrefu upo. Kwa hiyo karibu sana katika mji mkongwe. Nachotoa shukurani kamfikishie Sheikh Mufti. Tunamshukuru sana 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 katika kumpenda Sheikh Khalfan Kiumbe. Na nitazungumzia kidogo watu watatu hao
Kasema hivyo usirekodi, piga tu picha.
wa hapa Ujiji waliofanya kazi kubwa sana, hasa sio watatu, ni wane. Kwanza kabisa ni Sheikh Abdul Muhsin, alikuwa na elimu ambayo kaifanyia kubwa sana. Katika hao mashehe wa mwisho hapa tunakuja Sheikh Hassan Kiboko, tunakuja Sheikh Omar Himidi pamoja na Sheikh Khalfan. Lakini na warekodi watu watatu hawa, jana wote walituliza hapa, mmoja hamkumfahamu nani, ni Sheikh Muhammad Ayub.
Nimekwenda mwaka 95 pamoja na Khalifa Hamisi, nikatizama shule yake ilivyokuwa nzuri, nikatizama nyumba anayolala, pande moja makuti, pande moja ndio bati banda, kwa sababu ya dini. Akaitupa nyuma dunia kinyongo. Mwaka 1958 Ghazali iliingiliwa ni mtihani mkubwa, inatoa kundi la kwanza, ikafika mpaka Ghazali ikaharibika, mpaka Khalfani akabidi arudi nyumbani kwao, katika nyumba ya baba yake akatengeneza duka kwa sababu ya maisha. Sheikh Omar Himidi ilifika mpaka anauza kahawa, kweli sio kweli? Kwa sababu ya nini? Kwa hiyo tupelekee sana shukurani kwa Sheikh, na shukurani wote mliotutikia toka jana. Mwenyezi Mungu azidishie. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, wakati tunafunga kwa dua, naomba waandazi wangu wakae kao mzuri, lakini pia viongozi hapa, kuna baadhi ya viongozi warudi kwenye mkutano wa mheshimiwa kule, lakini tunaomba utaratibu wa high table ufanye ili tumalize jambo letu. Mzee wetu Mzee Kambino tufungie kwa dua, alafu waandazi tufanye kazi.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا الله، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, inshallah tuomba kidogo tuingie high table.